Mume wangu, kuna jambo ambalo nataka nikwambie.
Jambo gani mke wangu?
Mume wangu, nilikuwa naomba ruhusa ndio kumuona mamangu. Mamangu anaumwa sana, na kwa wakati huo anategemea mama yake, mimi ndo binti yake wa kike.
Mama naumwa, ameanza lini?
Nilipigiwa simu kutoka jana kwamba mama anaumwa. Nikasema nitatafuta muda mzuri wa kuwa pamoja na wewe ili nikuombe hii ruhusa. Pia nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo ya matumizi, na pia nikafanye kule ukarabati nyumbani.
Kwamba unaenda kumuona mama na kufanya ukarabati, si ndio?
Ndio.
Ni sawa. Inakugharimu hata shilingi ngapi?
1.5 milioni.
Umehakikisha kabisa umepanga mipango yako yote?
Yes, nimehakikisha 1.5 milioni.
Na mimi siko mbali na wewe mke wangu, maana wewe ndio kila kitu kwangu.
Siku mume wangu umeniruhusu, si ndio?
Nimekuruhusu kabisa kwa moyo mweupe.
Asante sana.
Nitakupa kesho hiyo hela au mwenyewe utaenda kutoa kwenye akaunti. Sawa, usizidishe.
Siwezi kabisa. Nashukuru sana na najivunia kuwa na mwanaume kama wewe.
Nakutakia safari njema na ukumbuke kila hatua utakayofikia. Mungu akufikishie.
Usijali kwa hilo mume wangu.
Kweli.
Yes.
Penda mke wangu.
Penda pia.
Kweli.
Yes.
Okay, basi poa.
Siku mwema.
Na wako.
Karibu.
Asante. Sijazoea kukuona katika leo.
Karibu ukae.
Au hujafurahia ujio wangu?
No baby.
Vipi?
Wakati nina matatizo.
Una tatizo gani?
Unajua yule bosi wangu wa boda?
Ah.
Yaani in short iko hivi. Ananidai hela zake. Hesabu sijampelekea ni siku sasa. Na yote hayo ni kwa sababu ya pikipiki, yani imenisumbua, imekuwa mbovu. Na isitoshe jingine hapa ndani nadaiwa kodi. Yani in short nina matatizo sana mpenzi wangu.
Kuna masuala kama hayo ni madogo sana. Mimi nakupenda sana.
I know.
Napenda sana maki. Na mume lakini nimemwacha nimekuja kwako. Na surprise. Unajua hapa nimekuja kukaa wiki mbili. Nikae enjoy na wewe.
Ujue siko sawa. Kwa hiyo hebu punguza matani yako basi.
Kwa hiyo nimekuja muda sahihi. Si ndio?
Hivi ni kweli unachoniambia?
Kweli? Nimekuja kukaa wiki mbili.
Yaani unakuja wakati ambao nina huzuni.
Usijali, nakuahidi. Mimi nakupenda sana. Yule bodaboda bosi wako, mimi nitakununulia bodaboda yako. Na kuhusu hichi chumba, mwenye nyumba hata sahau. Nitakulipia kodi ya miezi 6.
Naomba nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua nakupenda sana na siwezi kuja kukuacha wala sihitaji kuja kukupoteza, kwa sababu kwenye maisha yangu sijawahi kupata mwanamke kama wewe.
Wow. Wow.
Yaani sijawahi kupata mwanamke ambaye ananifanyia vitu vizuri kama wewe.
Hivyo ni vidogo sana. Tegemea na vikubwa vinakuja.
Sipendi kuona katika hiyo hali. Mimi pia najisikia vibaya bwana.
Ah, tashukuru sana mpenzi wangu. Yaani tashukuru sana sana sana.
Sawa, nimekuja hapo wiki mbili, siwezi toka nje. Nadhani unaelewa.
Nalielewa hilo.
Naomba tu nikupatie pesa uende ukaemee nije nikupikie.
Mambo yako hayo.
Hapa naomba, yaani vitu vyote usisahau kununua kuku, chele, nije nikupikie. Si unaelewa jinsi ninavyopenda kula vizuri.
Naelewa mpenzi wangu.
Usichelewe.
Sichelewi mpenzi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Kundi. We Kundi.
Abe kaka. Abe kaka. Abe kaka.
Sawa mdogo wangu. Uko wapi?
Mimi niko chumbani nafanya fanya usafi kwenye chumba changu.
Sawa. Nataka nikuachie maelekezo hapo nyumbani.
Maelekezo
Maana wifi yako nampigia simu. Simu inaita tu apokee. Piga simu yangu anaiangalia tu apokee.
Kwani kuna shida mimi yeye na wewe?
Saizi napiga simu yake kama unavyoona mdogo wangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Amezima simu.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwani kuna shida kati ya wewe na yeye?
Hakuna shida mdogo wangu. Sasa naomba mimi nisikilize kwa makini. Mimi natoka hapa nyumbani. Umenielewa? Shika hii hela. Nakupa hii hela. Na hakikisha unaemea kila kitu cha kwako. Chakula cha ndani. Najua unajibalance pamoja na mboga. Nitatoka hapa ndani ya wiki moja.
Kwani unaenda wapi?
Sawa, nipo hapa hapa mjini. Sitafika nyumbani. Umenielewa? Na ninaomba kitu kingine, uwe makini sana nyumbani.
Hapa nyumbani usijali, nitakuwa makini kakaangu.
Na usiruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani, sawa? Umenielewa? Mimi natoka. Umeelewa nilivyokuambia? Hakikisha mtu asiingie humu ndani bila taarifa yoyote. Basi mdogo wangu, sawa? Ah, uwe na amani mdogo wangu.
Kwa makini huko.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mbona umenishtukiza hivyo? Yaani
Ni kweli mama, nimekushtukiza. Hata mimi nipelekea nifanye hivyo kwa sababu najaribu kumpigia mama wa nyumba yangu, simu inaita na mingine haipatikani kabisa mama. Ndio nikapatwa wasiwasi, kasema labda mama yangu labda umezidiwa au Kuna jambo gani ambalo limetokea labda sio la kufurahisha zaidi? Maana imenipelekea mama mnifike hapa.
Yaani nimezidiwa?
Mama.
Nimezidiwa. Alokuambia kwamba mimi naumwa nani? Mwanangu. Mimi mzima kabisa kama unavyoniona. Eh?
Mama. Na maana kwamba maana taarifa hizi nilizipata kwa mke wangu. Akaniambia kwamba mama unaumwa, pia kuna ukarabati hapa nyumbani. Ndio maana nikamruhusu kuja hapa, nikampa 1,500,000.
Mimi mkeo hapa hayupo na mimi ni mzima kabisa, siumwi. Eh? Afu wewe mkwe wewe, acha basi masiala. Hayo unaoniambia ni ukweli au?
Mimi ni mtoto tu kwako na siwezi kumletea mamangu masiara, maana mke wangu ndo alinieleza, na mke wangu saizi hayupo nyumbani, takriban sasa wiki mbili zimepita, na mimi nilikuwa najua yuko huku kwako mama, na ilipopelekea kutokupatikana simu ndio ikanipelekea mimi nifike hapa nyumbani, na kama ulivyozungumza kwamba hapa hajafika yupo.
Mbona nimechoka akili mpaka Bumwie. Mkeo ana wiki mbili hayupo nyumbani na aliaga anakuja huku kwangu.
Ndio mama.
Ah! Yaani labda mligombana au vipi? Au umekuja na gia tu ya kusema kwamba aliomba hela nimempa 1,500,000 akasema kwamba labda mwanangu mligombana.
Mama, nikutoe tu wasiwasi kwamba mimi na mke wangu mama wa nyumba yangu hatujagombana. Pia mama, haina shida, utajua atakaporudi, utajua alikuwa wapi, atatueleza. Maana ni binadamu, anaweza kuwa amepata changamoto kule aliko. Mama, nikuache na kuahidi kwamba kila hatua nitakupa taarifa mama.
Yaani kwa hapa uliponiacha. Yaani hata sijui, yani labda ndio ugonjwa utaanzia hapa. Mwanangu jitahidi kwa chochote kitakachopatikana kusikia, nipigie simu mapema. Si unanisikia mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Oh, pole sana mwanangu.
Asante mama. Mama, nikuache.
Tina. Tina, umekumbwa na nini? Shida nini? Mbona hujawahi hata siku moja kufanya ujinga kama huu? Kweli? Yaani nasikia hadi moyo wangu unataka kuvuja damu. Eh? Unataka kuniua jamani.
Soiga. Karibu sana.
Bebe.
Asante.
Utinapi nataka TV. Pole pole. Matumba te.
Samahani Bwana Lucas, tunaweza tukatoka nje kuzungumza?
Haina haja kutoka nje, maana aliyoko kushoto kwako ni rafiki yangu, pia kulia kwangu niyemuona pale ni mjomba wangu, nayemuona hapa karibu yangu ni babangu mdogo. Sasa ningefurahi au ingependeza sana angesikia na wao, maana wapo hapa kwa ajili hiyo hiyo. Ndio changamoto tulionayo hapa ndani. Unaweza kaongea tu, mimi nakupa fursa hiyo, uwe na amani kabisa.
Mama zungumza tu, usiwe na wasiwasi.
Mama jiamini tu. Sisi wenyewe ndio ndugu.
Sawa Bwana Lucas, mi kazi ulionituma majibu yote nimeyapata. Kazi ulionipa ya kumfuatilia mke wako, nimegundua mke wako anatembea na dereva bodaboda. Inasikitisha, lakini inabidi tu uendelee kusikiliza.
Oiboneneo.
Huyo bodaboda anaitwa Mugo, anapaki mtaa tatu hapo chini, hapo bondeni hapo chini. Sijui umemjua?
Kwa hiyo mama, bora hata nimemkuta mwanangu.
Shikamoo. Marahaba, hujambo? Jambo. Mama, samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mama, nimekuja kuona lakini na haraka kidogo. Nitakukosea pesa ya matumizi angalau ikusaidie. Mama, pesa ya matumizi itakusaidia ni 50,000 tu.
Hivi wewe. Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo eti? Eh? Pesa kidogo hii kusaidie. Hivi tena unataka kunipanda kichwani? Na kuuza unataka kunipanda kichwani? Hivi unafikiri unaoyafanya yote mimi siyajui? Mimi ndio niliyekuweka tumboni miezi 9. Nikakulea baada ya kukuzaa na kukuweka katika ulimwengu wa mapenzi. Leo hii umefikia hatua ya kunipanda kichwani wewe? Ya kunidanganya mimi.
Mama, mbona hivyo? Mbona sielewi kuna nini kinachoendelea?
Ah, hujui. Si ndio? Hujui. Hivi una habari kama mume wako alikuja hapa? Unaongea nini wewe?
Mume wangu alikuja kufanyaje hapa?
Alafu wewe usitake kuniudhi. Unaniuliza alikuja kufanya nini hapa? Aya, nikuulize swali wewe, mimi nilikuwa naumwa lini? Na kama nilikuwa naumwa kwa nini usingekuja hapa? Umepewa 1,500,000. Alafu unakuja kuniambia pesa kidogo hii hapa. Wewe.
Mama,
Nadhani unanijua vizuri sana.
Yaani maanisha kwamba mke wangu anatembea na bodaboda, dereva bodaboda.
Ndiyo, anatembea na dereva bodaboda, na huyo dereva bodaboda anaitwa Mudi. Ni kijana fulani mfupi kidogo hivi, ana ndevu ndevu hivi. Sijui hujamjua.
Sawa. Yaani una uhakika kabisa unachokizungumza?
Hapa nilipo nina uhakika, na hata sasa hivi wapo gesti ndani ya wiki hizi mbili. Kwani mke wako akaondoka hapa ndani ana wiki ngapi hayupo?
Swega, nimekuelewa.
Na sio hilo tu, hiyo pikipiki anayoendesha huyo Mudi, mke wako ndo kamnunulia, na chumba anachokaa mke wako ndo kampangishia na analipa kodi. Nadhani yangu ni hayo. Kama utakuwa na mengine utaendelea kunitafuta. Nina haraka kidogo, nataka kuondoka. Kwa hiyo sijui unaweza ukanipatia mzigo wangu.
Swega, nimekusikiliza pia nimekuelewa, na pia narudisha shukrani zangu za dhati, maana umekubali kulibeba hii na kuanza kulifuatilia hatua kwa hatua mpaka umefanikiwa.
Lucas. Lucas, kukatisha.
Namba
Ewe mama, hebu tupishe kwanza, naomba uende.
Sawa.
Tutaonana mambo mengine nitamalizana.
Kabialaki. Kama ndio hivi.
Sawa.
naomba lolote linaloelekeza niambie.
Kwa usijali, mimi na wewe tena, wewe ni rafiki yangu sana, siwezi kukuangusha.
Basi sisi tumemsikiliza huyu mama. Nafikiri na hili ndilo lilikuwa jambo kubwa ambalo sisi umetuitia hapa.
Sasa baba.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huyu mjomba wako, swali langu mimi kwako, huyu dada uliyemleta hapa unamwamini? Si ndio shemeji?
Kwa sababu kaeleza maneno magumu sana.
Alafu hata kama ni hivyo, haya anayoyazungumza huyu dada kama ni ya ukweli, basi mjinga utakuwa ni wewe.
Baba.
Kwenda nisikilize nikwambie, kwenda unadandia dandia wanawake ovyo ovyo. Kabla hujaoa tumekuita sisi tukiwa na mjomba wako kwamba Lucas, njoo, mwanamke huyu hapa Mirembe, msichana mmoja mzuri wa mzee Jitu, oa. Ukakataa kuja ukatuparamia limama mama ya mjini, jua
Mama ya mjini ninavyoyafahamu ni hivi. Yaani
ni mwanamke umekaa nalo miaka 3 hata kuzaa hamna. Sisi tunakuja hapa sisi tunadandiwa na wajukuu, babu babu babu.
angalia. Lakini huyu si rafiki yako. Ulishawahi kumshirikisha mateso yako?
Kiujumla tu hivi iko hivi mjomba. Sijawahi kumshirikisha.
Sasa
Lakini imenibidi nimuite na yeye akiwepo, na wewe mjomba ukiwepo na baba mdogo.
Sisi tutakushauri nini Luka? Nisikilize Luka mwanangu, sisi tulivyokuita ukutaka kulisikiliza la kwetu. Sasa hivi maji yamekufika kwenye shingoni, ndio unataka kwanza kutuharibia kazi. Mimi nimeacha sasa hivi ningekuwa napalilia mpunga wangu kule, mjomba wako na shughuli gani kwa sababu
mimi nimeacha nguruvile ya pamba. Nilikuwa na kazi ya kupalilia pamba zangu huko. Sasa tumekuja kukushauri. Sasa tutakushauri nini sasa hivi? Sasa hivi mwanamke kama tunavyosikia hapa, kameongea kama mama. Kameongea maneno magumu sana kwamba sasa hivi mke wako sijui ameshampangishia mwanamke. Maana yake kumbe wewe sijui haufai sasa. Kweli ananiwiza huku kijiji, si ungepata mwanamke mzuri.
Ni sawa mjomba, lakini kiukweli na sina ba mdogo.
Na tuko wala
Anko, sikiliza, unasikia? Kama ulivyoona huyu dada amemletea vitu kama hizo hapo.
sasa anakwenda kushika ugoni.
Ni kwamba mwanamke ambaye ni shemeji yangu mimi, hakuna ambacho hapati.
Sasa
Kila siku anabadilisha nywele.
yaani sikiliza wanasema fungate kuoa wewe, huyu mwanamke anakula fungate guest na mwanamume kingine.
Baba, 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 baba.
Unasikia anko?
Anko, rafiki yangu.
Unasikia anko?
Naomba unisikilize kidogo.
Anapata kila kitu, matumizi kila kitu, lakini
Naomba unisikilize kidogo basi na wewe rafiki yangu. Baba, kama mlivyosikia kwa huyu binti. Binti tunamwamini sana hapa kijijini mtaani hapa. Ni mashuhuri kwenye mambo kama haya. Hajazungumza uongo wala nini. Amezungumza ukweli kabisa mjomba.
Unataka sisi tuseme nini sasa?
Ni sawa. Ila mimi nilikuwa sitaki kusikiliza peke yangu au kupokea ujumbe peke yangu. Nimeona kutumie baba na huyu nifike hapa ukiwa na anko. Pia na mimi nimeamua kumsogeza rafiki yangu hapa nyumbani ili kuja kuwasikiliza wote kwa pamoja.
Ndio.
Maamuzi yangu sasa anko ambayo nayachukua mbele yenu ni ya namfukuza mwanamke.
Tutuna kuburaga ndoa. Hatuwezi kuwatenganisha wakati mlitafutana. Yaani kwenye hilo swala siwezi kuingilia kushauri kwamba eti tuachane na mwanamke kwa sababu ya sisi tumekuja kukushauri.
Alafu kwa kosa moja na kosa ni la kwake yeye huyu bibi. Ndio hivyo.
Kwanza ametuita kumshauri, lakini sio kuja kuvunja ndoa.
Ndio hivyo.
Hivi baba, kuna yani si umesikia kila kitu baba.
Unaona?
Wiki mbili hayupo hapa nyumbani.
Sasa hayo ni makosa yako mwenyewe. Ni wewe, ngoja nikwambie Luka.
Amenunua mwanamke anampandishia chumba.
Ni ujinga wako mwenyewe, ni ujinga wako mwenyewe.
Nimfukuze mjomba.
Kundi.
Wewe umeitana wazazi wetu na wazazi wake, mbona umetuita sisi tuna upande wako?
Kundi. Wewe kundi.
Ndugu zinapeleka mbali.
Wasaya baba.
Rafiki yangu,
Ndio maana ameondoka. Lakini sasa hili swala
Kaa kwanza. Kaa kwanza.
Mjomba, utanisamehe kwa hili.
Mimi siwezi kukwambia kwamba mwachane.
Hawezi akawa anafanya mjomba upuzi ndani ya nyumba wa staili hii.
Si uliyavumilia mwenyewe, uliyataka mwenyewe. Kwani ungekuja kijijini?
Rafiki yangu.
Nani chako? Okundi kwanza ali hali. Sijamwona kundi hapa tangia nimekuja, naona tu wewe tu unatupa tu habari yako.
Sikia. Labda cha msingi tuende kumshauri. Tuweze kuangalia hili tatizo tutafanyaje.
Tutamshauri nini sasa? Wazazi wake hawapo huyo mwanamke, na yeye angekuwepo na wazazi wake, si tungemshauri vizuri. Sasa tunashauri upande mmoja, nafikiri watatuamini sisi.
Basi mimi ngoja niondoke. Baadaye.
Sasa mimi
Karibu mama. Oh, wifi. Oh, wow. Karibu. Asante. Asante. Hivi kakako yupo? Ndio hajaenda kazini?
Ndio, kwa wiki moja hajaenda kazini.
Basi naomba
Sawa.
Jisikie kwa nyumbani. Kuna jengo mama.
Habari yako?
Tina, umeona mimi sina akili. Umeona mimi ni mpumbavu, si ndivyo? Umeniambia mama anaumwa. Ikapelekea nimekupa milioni 1,500,000 kwa ajili ya kumwangalia mama na kukarabati nyumba. Alafu unadiriki kufanya umalaya wako ndani ya nyumba yangu, si ndivyo? Sinaongea na wewe. Hivi unaniona mimi ndo mwanamke humu ndani, si ndivyo? Sinaongea na wewe. Kama unisikii, si ndivyo? Wewe kuna nini mama anaumwa?
Mume wangu, labda unielewa vibaya au unisikiza vibaya. Sio mama yangu mimi anayeumwa.
Ah.
Mamake Maila.
Yaani siku hizi mimi saa hizi nasikia vibaya, si ndivyo? Yaani nakusikiliza vizuri na kunukuu vizuri.
Shemeji, mke wako anachokisema ni sahihi kabisa. Anahangaika kijijini, lakini mama yangu kijijini kumhudumia, na ametumia gharama nyingi sana kwa mama yangu, na mpaka sasa hivi mama yangu anaendelea vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu ya rafiki yangu Tina. Shemeji, kiukweli una mke wa tofauti sana, na mimi najivunia kuwa na rafiki kama huyu. Yaani amefanya msaada mkubwa sana kwangu shemeji, maana mama yangu alikuwa na hali mbaya, na sasa hivi yuko hospitalini anaendelea vizuri kabisa. Naomba mniombee samani, na kwa sababu yote hayo ni kwa sababu yangu mimi hapa. Samahani shemeji, najua tumekukosea sana.
Mume wangu, mimi nikawa mwanamke gani mjinga ambaye sijielewi na sina akili. Nisingizie mama yangu anaumwa yale aumwe. Mume wangu.
Nimekuelewa. Lakini ametoka hapa nyumbani akidai mama anaumwa, alafu pia anaenda kukarabati nyumbani. Wewe nimekupa milioni 1,500,000 wewe ya kwenda kukarabati nyumbani.
Mume wangu. Mume wangu, mama yake Maila ni kama mama yangu mimi.
Ina maana kwamba shemeji unaungana na upuzi anaofanya mwenzio, si ndivyo? Upuzi, yani kumbe kuna upuzi unaoendelea ndani yenu, si ndivyo? Kaeni mkijua hata vitabu vitakatifu vinazungumza, vinaonyesha kabisa waziwazi giza na nuru havichangamani kabisa. Endeleeni kuyaficha hivyo hivyo, endeleeni kufanya ujinga unaoendelea, lakini itafika mwisho.
Mume wangu, huo ndio ukweli naokuambia.
Unajua kulikomesha.
Mimi roho kidogo itoke mama. Roho.
Mimi je? Nakwambia na miasuka.
Yaani hapo.
Ila mama ndoa hii na nina mjengo.
Kwanza nashukuru kwa kunisaidia. Maana mwenyewe nilikuwa nawaza. Wewe ni mwongo kwa kuongea.
Wewe tengeneza ndoa mama, mimi nakuacha.
Uende.
Sawa. Bye mama.
Kaka. Kaka. Vipi mbona umelala hapa? Sikapumzike kitandani. Kaka.
Niambie mdogo.
Vipi mbona umelala hapa?
Unajua mke wangu nimechoka sana. Kila hata nilikuwa nikaumzika.
Umechoka sawa, kapumzike kitandani.
Nimekuelewa mdogo wangu. Wewe tukalale.
Kwani kuna shida?
Nimechoka.
Usilale sasa, kapumzike kitandani. Sawa.
No.
Vipi Tina? Hivi saizi ya ngapi? Alafu Tina, unawezaje kuingia ndani ya nyumba ukiwa umelewa? Tabia gani uliyoianzisha hii?
Hey, simwoshe mtu basi hata dakika moja apumzike. Eh?
Sasa ngapi saizi Tina?
Mbona unanisumbua wewe?
Kuuliza kwangu na kusumbua sija. Toka lini unakuja ndani umelewa? Umeanza lini kuwa mlevi wewe?
Bana, hebu niachie mimi nipumzike bana. Nimefika tu unaanza kuniambia tena na.
Yeye nimedanganya mama, naenda kwa bibi kuomba kitanda. Hapa ndo kwa bibi. Okay. Nimefurahi sana.
Okay.